Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia,
Karibu sana katika siku ya leo ya Juma, Alhamisi, tuko Alhamisi, somo linalosema Yesu na Mariamu.
tuko Alhamisi na Mariamu.
Lakini jana kulikuwa kuna somo zuri ambalo linasema kaburi liwazi, liwazi, na tukaona namna ambavyo yule mwanafunzi mpendwa aliyependwa na Yesu pamoja na Petro walipopokea ujumbe kutoka kwa Mariamu Magdalena, walipokimbia siku ya kwanza ya juma.
Liwa liwa Mariamu
Unajua, wakati tunajifunza jana, wakati nawatazama siku ya kwanza ya juma, mianzo mipya, mwanzo mpya, mwanzo mpya.
mwanzo
Huku iliisha, huku inaanza.
pale alisema it is finished, aliposema imekwisha pale juma limekwisha.
Pale iliisha, imeisha, lakini siku ya kwanza ya juma, mwanzo mpya wa maisha.
Mwanzo
Ikawa ngumu kwa kuamini, lakini kwa ule utaratibu wa Kiyahudi ambao tuliuona jana, wakasema hapana, huyu mtu sio kwamba kweli yuko hai, kweli yuko hai. Lakini leo Yesu na Mariamu, Yesu na Mariamu.
Yesu na Mariamu.
Kabla ya kuanza, tuweze kupata ombi. Baba yetu uliye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako mkuu. Asante kwa baraka zako nyingi, hakika umekuwa pamoja nasi tokea tulipoanza wiki hii na bado tunaendelea kusonga, kuendelea kujifunza Yesu na Mariamu. Somo letu la leo, fungua akili zetu, fungua bongo zetu, tukaelewe masomo haya tunapozidi kujifunza chini ya mbawa zako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amina.
Amina. Yesu na Mariamu.
Yesu na Mariamu.
Hivi Mariamu alielewa maana ya kaburi tupu pale?
Maana wakati wa
Twende tusome kwanza, tusiandike maana.
20:11 mpaka 18.
11 mpaka 18.
Aya. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
Bado analia.
Basi akilia hivi kaburi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo.
Haleluya.
Amina.
Mariamu alikuwa anaelewa maana ya kaburi tupu.
Mimi naomba hapa hajaelewa.
Alikuwa hajaelewa.
Hajaelewa kabisa.
Kwa nini unaamini alikuwa hajaelewa?
Maana kaburi tupu linaashiria mtu aliyekuwa ndani ametoka, ila yeye anaona hapana, wamemhamisha tu hapa, huyu mtu bado yupo, huyu ametoka, maiti imeondolewa, sio ametoka mwenyewe.
Wamemhamisha tu, wamehamisha maiti. Wanaamini kwamba, anaamini kwamba maiti ndio imeondolewa, sio kwamba ametoka ni na analia. Unajua ukilia machozi yakijaa macho hayawezi kuona vizuri. Kwa uchungu ulikuwa amepata, kukata tamaa, shaka. Wamemweka wapi Bwana wangu?
Tumaini hakuna.
Alipochungulia kaburi Petro ya jana tulivyoangalia, Petro na Yohana walikuta sanda na leso, wakaondoka. Mariamu anapokuja anaangalia kaburi, alikuta sanda, leso au alikuta nini? Aliona nini
Kuta malaika wawili, mmoja kakaa kichwani, mwingine kakaa miguuni.
pale ambapo mwili wa Kristo uliwekwa?
Amelala.
Haya maelezo huyapati kwa Mathayo, haya maelezo huyapati kwa Marko, huyapati kwa Luka, kwamba amekaa upande huu na upande huu. Kwa nini Yohana analeta maelezo haya? Anataka kutuambia nini? Kwa mtindo wa Yohana wa hadithi ya Yesu, anatusimulia Yesu kama ni mwanzo wa uumbaji wa Mungu, sawa? Yesu pia anatambulishwa kama hekalu la Mungu. Hekalu ni mahali ambapo Mungu anakaa, si ndivyo? Utukufu wa Mungu unakaa, si ndivyo? Aha.
Unakumbuka Shekina?
Uwepo wa Mungu.
Kulikuwa kuna malaika upande huu na upande huu, patakatifu pa patakatifu, ambapo utukufu wa Mungu ulikuwa unaonekana.
Sawa sawa.
Sasa unaona Yohana, huyo Mariamu anaona nini? Upande huu, upande huu malaika, na mwili wa Kristo ulikuwa hapa.
Huu malaika, upande huu malaika.
Ujumbe ni nini?
Kwamba hapa ndipo alipokuwepo Bwana.
Na ya kwamba utukufu yuko kwenye utukufu wa Baba yake.
Kwa Mungu kufu.
Yesu ni mahali ambapo mwenye dhambi na Mungu, Mungu mtakatifu na mwenye dhambi wanakutana, kama ilivyokuwa katika hekalu kipindi kile.
Sawa sawa.
Hata kama Mariamu haelewi kwa sababu ana machozi, wewe msomaji unaposoma maneno haya unapata mwangwi.
Napata mwangwi.
Haleluya! Basi umeona maana ya kaburi tu. Wow, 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 wow. Sasa Yesu anamfunguaje macho aone ya kwamba yuko miongoni mwa walio hai, yuko katika utukufu wake. Analia, umemweka wapi? Ametoka kuongea na hao malaika hapa, anageuka anakutana na nini?
Na Yesu mwenyewe
Lakini anamtambua kama Yesu.
hakumtambua.
Alafu Yesu anajitambulishaje kwa Mariamu?
Yesu Mariamu kwanza aligundua, akamwita Raboni. Lakini kabla ya hapo
Nani alianza kugundua, alianza kumtambua mwenzake?
Yesu alianza kumtambua.
Yani nani alianza kujitambulisha kwa mwenzake? Au okay, swali niliwekeje? Nani alianza?
Alianza kuongea.
Okay, haya.
Mariamu alianza kuongea,
Yani Mariamu aligunduaje kwamba anayeongea ni Yesu?
aligundua akati anapomuona Yesu katika maneno, katika sura pale, turudi pale. Akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani. Akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Mpaka hapo haelewi.
Haelewi.
Anajua mtunza bustani.
Anajua mtunza bustani. Yesu akamwambia Mariamu. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka alipomwita jina lake.
Haleluya.
Utambulisho wake.
Hapo umejibu vizuri. Yaani Yohana sura 10 anasema kondoo wangu ninawajua kwa majina na wao wanasikia sauti yangu na wananifuata.
Jua. Sawa sawa.
Zungumzia signature sound. Watu wanasema unaona hii sio watu, wana science wanasema vitu vinavyokuainisha wewe ni nani. Achana na DNA.
Sawa.
Kwamba wewe ni original Arnold. Ni alama yako hapa ya fingerprint, eh?
Fingerprint.
Lakini pia sauti yako. Wanasema kila mtu ana sauti unique.
Na sauti yake.
Signature sound. Sasa Yesu akaongea kwa sauti familia, lakini pia jina ni utambulishi wa mtu. Kwa hiyo sauti ya Yesu original ikakutana na jina la Mariamu alipolitaja Mariamu, macho akafunguka,
Macho yakafunguka, akasema Raboni.
akasema mwalimu, ndio Raboni hiyo, mwalimu. Sasa kwanza mpaka hapo namna hiyo, Yesu na Mariamu. Yesu anajitambulisha kwa Mariamu. Wanaume wazito wameingia pale na kutoka, hajajitambulisha. Mariamu ana nini huyu? Yesu, hebu tuangalie jinsi Yesu anavyojifunua. Amempendelea tu huyu kwa kuwa ni mama. Kuna nini katika Mariamu? Yaani mimi naona katika Mariamu kuna upendo. Wanasema ni Mariamu Magdalena, lakini nahisi ndio yule ambaye alikuwa kule hakutajwa kama ni Mariamu Magdalena, walisema tu Mariamu dada yake Lazaro.
Mariam, sawa.
Lakini nachelea kwamba huenda ndio huyo huyo. Maana huenda ndio huyo huyo. Huyu ana mahaba. Huyu ana upendo kwa Yesu.
Alimuosha.
Achana na ile ya mafuta. Yaani wenzake wana haraka wameondoka.
Yeye amebaki.
Yeye amebaki na analia.
Na alikuwa wa kwanza kwenda, lakini kwenye baada ya siku, baada ya Sabato, siku ya Jumapili yeye ndo alikuwa wa kwanza kwenda. Alitoka yeye na nani? Na mama yake.
Na wengine. Ila Mariamu anamtaja huyu tu. Kuna kitu kwa huyu mama. Yesu na Mariamu.
Yesu Mariamu mimi anachonifundisha ni kwamba ikiwa kama unataka muone Yesu, uwe mbishi umtake kwa moyo wote na machozi yote.
kabisa, Anajidhihirisha.
Anajidhihirisha. Yesu ana huruma. Kama unamtafuta anajionyesha. Lakini na wewe kama unapotezea, naye anapotezea. Utaambiwa na yeye ambaye amejinyenyekesha. Unajua hawa kina Petro na Yohana walikuja kuambiwa Yesu amefufuka Baadaye.
baadaye.
Walikuja kutokelewa baadaye. Tena Yesu aliwaheshimu sana. Yesu anajinyenyekesha kwa, anajionyesha, anajifunua kwa wanyenyekevu.
Amina.
Wanaomtafuta kwa moyo wote. Haya, lingine tunapotoka pale, umeona nini huyu mama anapotambua kwamba huyu ni Raboni? Anafanyaje?
Anataka kwanza kumshika.
Alafu Yesu anamjibuje?
Usinishike kwanza.
Hilo neno usinishike. Hilo ni la Waswahili.
Oha.
Yohana akiandika habari hizi zimetafsiriwa vizuri na English Standard Version na hata translations zingine. Anasema don't cling to me. Usining'ang'anie.
Sawa sawa.
Maana sijaenda kwa Baba. Sasa be careful. Nani Injili ya Yohana anapozungumzia habari ya kupaa ni hapa tu. Hatuambii ya kwamba baada ya hapa sasa ndipo akaondoka. Kwa lugha nyingine anasema ukining'ang'ania, kwa lugha nyingine unataka tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tukiishi zamani. Lakini kama nilivyoaga sasa hivi haiwezekani, narudi kwa Baba.
Sawa.
Ambaye ni baba yenu. Na ninakokwenda huko ni kwa faida yenu, maana ni baba yenu. Message sent.
Message sent.
Ujumbe umefika. Unaona nini tena?
Kitu kingine ninachokiona katika maongezi yao pale, alivyokwisha kuongea naye pale, alivyomwambia usinishike, akamwambia sasa lakini ninaelekea kwa nani? Kwa baba yangu ambaye lakini pia ni baba yenu. Naelekea kwa Mungu ambaye pia ni nani? Ni Mungu yenu. Na baadaye Mariamu akasema hapana, huu ujumbe siwezi kubaki nao mimi mwenyewe. Acha niende nikawapashe na wale mitume kule.
Kuna kitu ukishapata habari njema ukae nacho.
Au ukae nacho.
Nimependa hiyo. Kabla tujaondoka. Maana ya kaburi wazi ipo pia kwenye haya maneno. Kwamba Yesu anaondoka.
Yesu anaondoka.
Sasa kuna kitu fulani tunachodhani kwamba eti Yesu anapoondoka ni yeye ameondoka. No, ni sisi tumeondoka pamoja naye.
Sawa.
Kwa njia ya imani. Anatuwakilisha. Yaani uungu na ubinadamu umekutana na upo mbinguni.
Amina.
Something has happened. Heaven and earth. Sorry. Mbingu na dunia vimeungana. Ndio maana yake ubinadamu uko mbinguni. Mbingu
vimeungana.
Na ina maana gani kwetu? Kwa Korintho wa kwanza sura ya 15 sisi waumini. Mstari wa 10. Hii ni moja kati ya sura kubwa kabisa zinazofafanua habari ya ufufuo wa Kristo. Na 12 naomba nisome. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Sawa? Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya mtu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Sikiliza. Yohana sura ya 11, mazungumzo ya Martha na Yesu, nakumbuka.
Nakumbuka vizuri sana.
Anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ambao alikuwa anasubiria utakuwa usiku wa mwisho. Anasema mimi ndio huo.
Mimi ndio huo.
Sasa usiutofautishe ufufuo wa Yesu wa Jumapili na ule wa mwisho.
Sawa.
Kama amefufuka, na sisi wale wanaolala katika Kristo Yesu nao watafufuliwa. Kama hajafufuka, inamaanisha wamekufa, hawajalala. Wamekufa, hawajalala.
Hawajalala.
Wasitegemee kuamshwa na kuishi pamoja na Kristo. Inamaanisha nini? Kama amefufuka anaishi, na sisi tunaishi.
Kabisa.
Tujapolala tutaamka.
Tutaamka.
Na kama anaishi kwa Baba mbinguni na ile damu yake, na sisi tunaweza tukaikaribia mbingu. Hatumo katika dhambi zetu. Moja kitu kinachofanya watu wafe ni nini? Ni dhambi.
Dhambi.
Kweli si kweli?
Kweli.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Anasema kama Kristo hajafufuka mngalimo kwenye dhambi zenu. Kwa lugha nyingine mpo mautini. Kama Kristo amefufuka inamaanisha tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kama yeye naye alivyopita kutoka mautini kuingia uzimani. Haya, sasa siku tunapokufa, sasa sisi tunapokufa, tunapolala, tunakuwa wapi?
Tunakuwa wapi? Tunapokufa tuko tumelala. Zaburi anatuambia, sorry, Mhubiri anatuambia tumelala. Tunakuwa wapi sasa? Lakini pia Paulo kitabu cha Wakolosai. Wakolosai, naomba nisome pale. Anaongea vizuri, anasema nikiondoka ni kwa faida yenu, lakini hata niko Filipi, niko nafsini, niko nani?
Niko na Bwana.
Niko na Bwana.
Asante sana kwa hilo jibu. Wale watakaoweza kupata nafasi wakasoma Wafilipi sura ile ya kwanza, mambo mazuri sana mpaka sura ya pili, pale mwishoni mpaka sura ya pili.
Sawa.
Labda niseme hili tena. Hatujatenganishwa na Kristo kama ambavyo ufufuo wake unatuunganisha naye. Yaani tumeunganika kwa mauti na ufufuo wake.
Sawa.
Tunaishi kwa uzima wake. Tunapolala mavumbini, tunaposema tunarudi mavumbini ni kwamba mwili unarudi.
Sawa.
Lakini sisi tuko rahani, pumzikoni pa Bwana, tukisubiri sasa ule ufufuo wa mwili.
Sawa.
Ukombozi wa miili yetu. Ndio Warumi sura ya 8 anapozungumzia. Na sasa hivi au mpaka tutakapoenda tuko hali gani? Sisi tumeshafufuka. Ule usingizi wa mauti ya dhambi tulishaamka pamoja na Kristo.
Amina.
Tuko macho. Haleluya.
Amina.
Tunaishi uzimani, tuna uzima wa milele sasa. Na haukatiki.
Na haukatiki.
Na hakuna utengano.
Na hakuna utengano.
Kwa nini? Dhambi zetu zimeshughulikiwa na imefika mwisho. Sasa ni kutembea katika uzima huu ili mauti ile isiwe na nguvu tena.
Sawa.
Ni kwa imani. Kama tumeokolewa kwa imani, tunaishi kwa imani hii. Ishi. Sasa unasikia? Kama wewe umefufuka pamoja na Kristo, unaishi kama Kristo alivyo. Lakini kama wewe unaishi kama ni mwenye dhambi basi unaishi kama mtu ambaye anasubiri mauti ya mwisho. Anasema tupige, anasema tufanyaje? Tupige raha kufa kwa. Rafiki yangu, Yesu amefufuka. Na wale wanaomwamini yeye hawako kwenye dhambi zao, wako kwenye uzima wa Yesu.
Amen.
Wajapolala, wajapoamka. Yesu aliamka akiwa na mwili wa utukufu, haukuwepo kaburini. Sisi tumefufuliwa part 1 kiroho, lakini tunasubiri kufufuliwa part 2, ukombozi wa miili yetu. Mpaka wakati huu tuwe waaminifu.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tupe kuamini, tupe uaminifu, tupe imani ya uaminifu iliyompeleka Yesu sio tu mpaka msalabani, mpaka upande wa pili wa mauti. Baba, tunaomba ukatupe kushinda dhambi na mauti. Ni katika jina la Yesu. Turudishe tena kesho tunaporudi kuendelea kuangalia mambo haya kwa kujadiliana. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Karibu tena kesho tunakwenda kuangalia maswali na majibu. Leo ulikuwa nami Arnold Rubinza pamoja na tuko hapa Dar es Salaam Temboni.
Enos Mwakalindile,
Karibu sana kesho.
Amen.
Amen.